Ile ya happy ending.
Eh, iko. Kama massage na happy ending ni 6000.
Ngapi?
E bwana, mambo vipi? How are you guys? Poa, mko freshi? Asante sana. Ndio for the first time kama ndio unaniona, hii ni YouTube ya Namisi Mswahili. So, hapa ndio tuna discuss la current affairs. So you are in the right place to get all updates concerning and political trends. Na the story ambayo imekuwa ikimake headlines jana na leo partly leo ni kuhusiana na Geoffrey Mosiria ambaye ni katibu mkuu jiji la Nairobi, kaunti ya Nairobi, anahusiana na masuala ya citizen engagement na customer service. Alikuwa kule kwenye mazingira na bila shaka ameweza kufanya mengi kuhusiana na mambo na community service. Tunajua ni kwamba anasaidia sana katika kuelimisha na kuweza kupitisha ujumbe na kuweza kusaidia jamii kijumla katika ile service delivery yake. So jana kuna video ambayo imeweza kutrend sana ikimhusisha Geoffrey Mosiria, na kwenye hii video inasikika kwamba anapiga simu kwa mojawapo ya mabango, namba zilikuwa pale maeneo ya Nairobi, ambapo hizi namba ni zinahusu kwamba services za massage therapy na vile vile biashara hii ya kuweza kutengeneza viungo vya mwili kupitia massage. So akapiga simu kutaka tu kujua services za kule, na mojawapo ya intention kutaka kuexpose kwamba hizi massage services kumbe sio massage za kweli, kwamba mle ndani ni services ambazo ni za ukahaba na maswala ya ngono. Kwa wale ambao wanaelewa hilo ni kwamba katika hizi services ambazo wanapiga simu, unapata bango limepachikwa pale, unapata kwamba wanataka kukufanyia massage na wanakupea hadi locations unaenda. Na nasema kwamba imekuwa kama njia moja ambayo imekuwa ikitumika kutrap wanaume, na unapata mwanaume wako ametoka pengine ameenda kufanyiwa massage maeneo mbalimbali tu hapa jijini Nairobi, kumbe kule ndani wanasema ni it is ndio inaendelea kule ndani. Of course vitu vingine tumekuwa tukisikia tu kwenye movie, watu wakipiga content, but in reality hatujaipata nayo, na Geoffrey Mosiria ameweza kutuweka wazi na ile. Na kwenye video hii ambayo nitakuchezea baadaye kwamba anasikika akipiga simu akiuliza services ziko vipi, akauliza kwamba bei ni gani, na kuna swala ile happy ending ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia na anasema kweli happy ending services zipo, na ukitaka hata unaweza enda na wanawake zaidi ya mmoja, kwamba kama ni mwanaume unataka mwanamke ambaye anaweza kuridhisha katika masuala hayo, unapata na unalipia, na services zile ni shilingi 18,000 kwa wanawake watatu alivyouliza Geoffrey Mosiria. Kwa hiyo kwa mmoja mmoja ni 6,000. Ni swala ambalo limeweza kuibua tu mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameweza kuzungumza kweli na kujieleza kwamba kweli hivi vitu vinaendelea na biashara hizi ambazo ni wanasema ni legal brothels ambazo zinaendelea in the name of massage. Na ukiangalia kwamba kuna watu wengine ambao kuna legit businesses, kwa hiyo ina paint a very bad picture for all other businesses. Ndio maoni ya watu wengi ambao wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sijui wewe kauli yako ni gani kuhusiana na hii expose ambayo Geoffrey Mosiria aliweza kutibua jana kwamba kuna watu ambao wanaendeleza biashara za kimasaji, za kufanya massage therapy, kumbe mle ndani kuna ajenda zingine ambazo zinaendelea. Niachie comment yako kwenye comment section, tutakuwa tunavuka nao tukujua hisia zako ni zipi. Kwa wale ambao hawaja subscribe kwa hii channel, let's subscribe. Hapa ndio unapata updates kama hizi kuhusiana na what is trending in the current affairs world, na vile vile kwenye political trends. Unanipata mimi kwenye mitandao ya kijamii @NamisiMswahili on TikTok and Facebook. Unanipata kama Sema na Mswahili. Kuna page hiyo inaitwa Sema na Mswahili, kwa hiyo tuweze kusemezana, kushare idea zetu na vile vile pia kushare maoni yetu kuhusiana na what is happening around the country and around the globe. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Sasa hiyo kila msichana ni shot moja moja kwa hiyo pesa.
Shoti moja moja, nikitaka shoti mbili mbili.
Sasa tutaongeza pesa.
Sawa sawa, nitakuja sasa hivi, nakuja. Nitumie pini location.
Sawa, karibu. Karibu ati?
Nitumie pini location.
Sawa.
Sawa, asante.
Sawa.
Yes, mumesikia. Kila msichana ni ngapi? Ni moja moja. Nikilipa 6000. Mkiangalia hizi signages za massage, Most of them si massage inafanyika pale. It is
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.